Akizungumza na ujumbe wa kampuni inayotengeneza boti hiyo Hairu Naval Craft ya Sri Lanka, amesema juhudi hizo zinafanywa kwa lengo la kukuza sekta ya uvuvi na kuleta maendeleo ya nchi.
Katika mazungumzo yetu kwamba nimewataka kwamba lazima waheshimu mkataba, kufanya kazi kwa muda ambao tumekubaliana bila kuchelewesha muda ambao tumekubaliana. Lakini pia tukakubaliana kwamba kampuni hii ina uwezo mkubwa katika masuala mbalimbali. Kwa hivyo pia wataweza kusaidia katika masuala ya mbali na utengenezaji wa boti, lakini masuala mengine ya marketing, yani masuala ya kibiashara, masuala mengine ya uvuvi na masuala yanayoandamana na masuala ya bahari.
Ujumbe huo umemhakikishia Waziri Mjawiri kuendelea kushirikiana na serikali mbali na ujenzi huo wa boti, bali pia katika kuendeleza sekta ya uvuvi ikiwemo upatikanaji wa masoko ya mazao ya baharini. Kampuni hiyo ya Hairu Naval Craft inaendelea na ujenzi wa boti ya uvuvi na tayari imeshatengeneza boti ya Sehewa namba 2 na kukabidhiwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nasa Khatib, ZBC.